Being
Katizwa.
Or for being stopped.
Mwambie mwenzako mimi sikatizwi.
Just tell your neighbor, I cannot be stopped.
Na wewe kwa jina la Yesu nataka kukemea vifo vya kukatizwa.
And today in the name of Jesus, I want to rebuke the death of being stopped.
Nataka kukemea vifo vya kukatizwa.
I want to speak to rebuke the death of, and you have to.
Na unapaswa kuwa na ufahamu sana. Kuna wengine mnataka kukatizwa na kisukari.
There are others who,
Wengine mnataka kukatizwa na kansa.
and there are others who,
Lakini muda wako bado.
but your time is not yet.
Haupasi kufa kifo cha kukatizwa.
You are not supposed to die.
Hakuna kukatizwa na bodaboda.
You cannot be stopped by boda.
Hakuna kukatizwa na typhoid.
You cannot be stopped by typhoid.
Hakuna kukatizwa na corona.
You cannot be stopped by corona.
Daudi anasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makubwa ya Bwana.
The David said, I shall not die. I shall live. Declare the goodness of the Lord.
Maana ya mistari hii ya kwamba lazima nikamilishe mwendo, lazima nisimulie matendo ya Bwana.
The meaning of this scriptures that I have to fulfill my job, I have to declare the goodness of the Lord.
Kinachosema pale sio maana ya kwamba hatakufa kweli, maanake hatakatizwa kabla hajamaliza kazi.
What is meant there is not mean that he will not die at all. He will live.
Na nataka niwaambie wateule, tukiwa hai, tuko hapa kuyasimulia matendo makubwa ya Bwana.
I want to tell you, as we are living, we are here to declare the goodness of the Lord.
Hiyo ndio kazi yetu waamini, kusimulia matendo makubwa ya Bwana.
That is what we have to do. To declare the goodness of the Lord.
Na pengine nikushitue, hauko hapa kwa nafsi yako, uko hapa kusimulia matendo makubwa ya Bwana.
And let me shock you. You are not here for yourself. You are here to declare the goodness of the Lord.
Hauko hapa kusimulia fahari yako ya magari wala nyumba.
You are not here to declare about what you have.
Wakati wa uhai wetu tuko na kazi ya kusimulia matendo makubwa ya Bwana.
When the time is now, you have got a job to declare the goodness of the Lord.
Kwa hiyo Daudi anakataa, anasema bado.
So the David refused. I say, not yet.
Hebu mwambie jirani yako, bado nina kazi bado ya kusimulia matendo makubwa ya Bwana.
Just tell your neighbor, not yet. I have got a job to declare the goodness of the Lord.
Wewe mwenye kansa, nakwambia kwa jina la Yesu, una kazi ya kusimulia matendo ya Bwana.
One who have got cancer, job to declare the goodness of the Lord.
Wewe ambaye una matatizo mbalimbali ya kiafya, ambaye unafikiri magonjwa yako yatakuondoa leo, bado una kazi ya kusimulia matendo makubwa ya Bwana.
One who has got many problems, and you think that you are away, you have got a job to declare the goodness of the Lord.
Hamna kukatizwa kwa jina la Yesu.
You will not be stopped in the name of Jesus.
Hamna kukatizwa kwa jina la Yesu.
You will not be stopped in the name of Jesus.
Hamna kukatizwa kwa jina la Yesu.
You will not be stopped in the name of Jesus.
Wakati naandaa ujumbe huu, Bwana alikuwa ananionyesha nafsi za watu ambazo zimeinama, wana mawazo ya kufikiri wataondoka.
When I was preparing this message, God was showing me the soul of people who were discouraged. They are the soul that they are going to die.
Nataka uondoke hapo, nyanyuka tena kwa jina la Yesu.
I don't want to stop there.
Nyanyuka tena kwa jina la Yesu.
Raise up in the name of Jesus.
Wako watu ni kama wanatoa wosia, wanafikiri mwisho umefika kwa sababu ya hali anayoipitia.
There are people who are they think that they have because of their situation.
Wewe hufi kwa ugonjwa, wewe hufi kwa kansa, wewe hufi kwa virus wa aina yoyote, wewe hufi kwa ajali.
You will not die, you are not going to die. You will not die by cancer. You will not die by any virus. You will not die by accident.
Unaondoka kwa mapenzi ya Mungu peke yake.
You will die for the will of God only.
Kumekuwa na udhaifu mkubwa sana leo.
As he was young,
Herode kwa ukoo
Herod,
wao wamejaribu kumuua Yesu.
in his own clan,
Soma la Mungu.
they tried to kill Jesus twice.
Aliwahi kukimbilia Misri.
He had
Aliwahi kukimbilia Misri
there is a time he fled to Egypt,
na baadaye akakimbilia sehemu nyingine, Nazareti.
and he went to Nazareth.
Awamu hizo zote Herode alishindwa.
All that time the Herod failed.
Mwambie jirani yako, Herode ameshindwa.
Just tell your neighbor that Herod has failed.
Hawezi kukatiza maisha yangu.
He cannot stop your life.
Anaisha akiwa mtu mzima.
And now he is
Herode amepanga njama ya kumuua Yesu.
Herod has planned a program to kill Jesus.
Mafarisayo kadha wa kadha wakamwendea Yesu, wakamwambia, Bwana Yesu, maisha yako yako hatarini, uhai wako unakatizwa ghafla.
And the Pharisees went to Jesus and said that your life are in trouble. Your life is going to be stopped.
Herode anakutafuta kwa nia ya kukuua.
Herod is looking for you for the sake of killing you.
Yesu alikuwa anafahamu ya kwamba hafi kwa kukatizwa, na mara kadhaa amesema uhai wangu na utoa na uchukua tena.
And Jesus knew that he will not die. And I say that my life I'm giving.
Mwambie jirani yako, uhai wangu haukatizwi na mchawi yoyote.
Just tell your neighbor that my life will be stopped, but not be stopped.
Sema amen.
Say amen.
Alipomtisha kwa yale maneno, akawaambia, sikilizeni, kamwambieni yule mbweha, leo natoa mapepo na kesho naponya wagonjwa, siku ya tatu natimiza kazi.
When they are threatened Jesus, say that listen, just go and say today I will cast the demons, I heal the sick. Same day I will be fulfilled.
Nenda mkamwambie.
Just go and tell.
Hebu nyosha kidole, mwambie wewe mbweha, bado najenga kanisa la Bwana la Gosheni.
Just raise your hand and say, you folks, I have to build the church of God.
Mwambie wewe mbweha, bado nanyonyesha watoto wangu.
You folks, I have to you folks, you cannot do anything.
Mwambie wewe mbweha, hauwezi kunifanya chochote. Huyu ni simba wa kabila ya Yuda. Yesu anawaambia wanayetaka kumuua mbweha,
Because Jesus, he was telling
Asiyeogopa, anayejua hatima yake, anayefahamu ulinzi ulio juu yake, akamwambia mkamwambia hanifanyi chochote.
Of a person who is a person who knows, a person who knows his protection. He said that you can't take him back.
Sema amina.
Say amen.
Wewe unapotishiwa kifo unafanyaje?
When you are stranded about death, what can you do?
Wanasema wanataka kuniua.
And we say they want to kill me.
Wanataka kuniua.
They want to kill me.
Jana nilikuwa napita na gari.
And the Bible says that for David, after he had served his own generation by the will of God, fell asleep, was buried with his father, and saw corruption.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alitimiza shauri la Mungu.
He fulfilled the will of God.
Lakini kama ni kukatizwa,
But if it was being stopped, he could be stopped by Saul.
angekatizwa na Sauli. Mikuki ya Sauli mingi ya kushtukiza papo kwa papo. Mikuki ya Sauli mingi ilishindwa kukatiza maisha ya Daudi.
Many weapons of Saul could not succeed to attack David.
Na nakwambia hata kama kuna mikuki ya kushtukiza,
And I tell you, even if there are weapons,
Bwana akupe kuikwepa yote.
let God give you grace to escape them all.
Hata kama kuna jitu kubwa liko mbele yako kama Goliathi, utaliondoa kwa manati, kwa kombeo.
Even if there is a giant ahead of you, you will take them away by kombeo.
Biblia inasema akisha kutimiza shauri la Bwana alilala.
The Bible says, after he had fulfilled the will of God, he went asleep.
Hebu goma kufa kwa jina la Yesu.